Mimi na mimi nitakuja kuwasaidia wengine kama nikiwa nacho hiko, na mimi nitasaidia wengine.
Kwa kumbe Baba Levo yuko sahihi kuwa chawa bora wa Diamond Platnumz kwa sababu anavuna kilichopo pale.
Sasa wewe utakufanya akae na aende akae kwenye njia na wakati kwenye nanili huku kwenye naye maipo. Mwache afanye mambo yake, bali aingize mdomo kinywani. Wewe utakapiga kelele ambapo hapati faida yoyote. Piga kelele, mwisho wa siku pochi linatuna kaka. Unaendesha gari nzuri, analala sehemu pazuri, unatembea sehemu nzuri. Yaani anasema kwa Diamond hapa na yeye Baba Levo hapa. Kila mtu anamjua si star, na kama sio star. Alikopo kwa alikopo star. Hakuwa star. Kwa hiyo mwache Baba Levo ale zake bata, ale bata.
Kwa uchawa unaupa go ahead, yani ni mi baraka zote, waacha tuendelee na uchawa mwa.
Baba kwa chawa, yaani mimi hata mimi kwa sababu niwe chawa Diamond nakuwa tu. Kwa sababu hapa yenyewe ni chawa Diamond. Hata kama sijafika kwenye nafasi ile kaka. Kwa hiyo nishindwe eti nishapata nafasi bwana njoo hapa nisiwe chawa. Mimi bwana nakuwa chawa hata mimi. Kwa hiyo sio kama kila mtu anayemsema Baba Levo ukajua yeye kwamba eti hampendi Baba Levo. Mwingine anapenda ile nafasi ya Baba Levo kwa anaitamani. Na kwenye riziki unaambiwa kuna mwanamuziki fulani wataalamu wanakuambia kwenye riziki hapa kosi fitina. Lakini ndio hivyo. Lakini sasa tofauti utafitisha vipi? Diamond mwenyewe kashaelewa kwamba huyu bwana huyu Baba Levo ana nafasi yake kwangu na mimi nafasi yake kwangu kwake. Mwache nikae naye apate na mimi nipate. Basi wafikiri Diamond hana faida na Baba Levo? Anayo. Umeona kwamba yeye Diamond hawezi kufanya kitu cha hasara hata siku moja. Yaani hata siku moja hawezi kukuwekea afu ukamtia hasara hapo. Hata siku hii akikuweka ujue una faida na wewe. Yaani unaingiza kuna percent nayo hata kama shilingi 50 ataingiza faida nayo wewe. Umeona?
Kumbe watu wasichokijua ni kwamba Baba Levo pia ana umuhimu mkubwa sana kwa Diamond Platnumz.
Sana mimi naona sana. Mimi kwangu naamini hivyo kwamba Diamond hana hasara na Baba Levo. Mimi naamini hivyo. Hawezi kukaa pale awe pia apige pige kelele kwamba kuna kitu aingizi. Uongo.
Mwanangu mimi nakupenda kitu kimoja kwa sababu ni mtu ambaye unafunguka fact na huweki mambo kwa kuficha ficha, kitu ambacho kiko wazi kabisa. Baba Levo mwenyewe naye anazungumza kwamba yeye hata iweje ukitaka ugomvi na yeye umguse Diamond Platnumz. Lakini aliumba kipindi fulani bwana. Alisema kungekuwa na uwezekano hata wa kumzalia. Yeye angemzalia kabisa Chibu. Wewe unahisi kwa mwanaume kweli kumwambia mwanaume mwenzio kauli kama hiyo? Mwanangu ni sahihi kweli?
Je, maisha kaka. Sasa mtu da, sasa utafanyaje sasa? Mtu kama mtu yani sehemu ya riziki watu kuabudu wanaabudu hivyo. Maisha kaka, sasa utafanya hata mimi Mungu atatusamehe tu kwa Mungu. Amsamehe tu alichotenda, lakini bwana kutokana na riziki. Sasa atafanyaje? Sasa usiposema kwani fikiri ni kweli Diamond unanilio Baba Levo ataweza kuzaa na mfuko wa kumzaa Baba Levo? Hawe wa kumzaa Diamond? Hawezi. Lakini sasa utafanyaje? Ndio riziki sasa nitafute. Kwamba wewe unaamini kwamba eti Baba Levo kwamba eti atapewa mimba na Diamond kweli atazaa? Hiyo anawishi na haitowezekana hivyo, haitoweza kutokea hata siku moja. Kwa hiyo mapenzi yake ya kumpenda Diamond anasema hivyo kwamba hata kama wewe ukiona neno lake ni kitu kikubwa sana hakifai, is up to wewe, utajua wewe mwenyewe, mradi yeye maisha yake anafanyaje yanaenda, yeye adhabu kwa Mungu huko bwana.
Moja kati ya vitu ambavyo viko wazi kabisa ni nguvu ya muziki katika maisha, lakini pia ni namna ambavyo ni burudani inayopendwa si kwa vijana tu, bali ni lika zote huwa wanafuatilia muziki. Muziki umekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinamsaidia mtu kurelease stress sometimes, lakini pia kumkumbusha baadhi ya matukio yaliyopita. Ushawahi kusikia sehemu ngoma ikapigwa ukajiona katika maeneo ambayo ulikuwepo enzi hizo na crew nzima ya wanao ikakukumbusha kwa namna moja ama nyingine? Huyu tuliye naye mbele hapa ni moja kati ya watu ambao muziki kwake umemtengenezea historia kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu wanaofuatilia muziki kwa ukaribu zaidi, hasa Bongo Flava. Ni nini kilichomfanya ashawishike kuwa karibu na muziki? Muziki ulimfanyia nini? Stay tuned, ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Naamini utajifunza moja kati ya story. Lakini unafahamu muziki wetu umetawaliwa na majina makuu kama manne matano hivi, lakini huwezi kusahau kumtaja Diamond Platnumz, Harmonize, Ali Salehe Kiba, Marioo kwa upcoming kwa sasa, na wengine kibao. Sasa unajua mwamba yeye ni mchizi ama mshikaji wa mtu gani kati ya hao? Ungana nami sambamba, pia usisahau kusubscribe na turn on notification kwa Hatua TV. Tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Ukiwa na maoni, ushauri, namba zinapiga hapo chini, unaweza ukatupigia ama ukatucheki WhatsApp tukajadili zaidi. Mjini Instagram ni Hatua TV, with you everywhere. Brother, mambo vipi?
Poa mwanangu, vipi?
Fresh kwema.
Da, kwema tu, vipi ya?
Taratibu. Kwanza niseme hongera kwa kuchangamka na kuwa na vibe la maana. Nini siri ya hii vibe mzee?
Basi tu mwanangu, furaha. Unajua watu wa kiume sisi muda mwingine tunataka tu fly tu. Hata kama una kitu na nini, yani stress, usijeke stress sana, mwisho siku ukaingia kwenye kishawishi kibovu.
Kwa mwamba ni kama unaamua kuwa happy muda wote ili mradi tu kulinda baadhi ya vishawishi zisizokuwa na maana.
Kwa sababu unajua sisi vijana tunatamani maisha marefu sana, si unajua. Kwa hiyo ukiwa unayatamani sana afu bado kiwango cha kufikia bado, unaweza kujipa stress afu ukaingia katika vishawishi vya wizi nini. Kwa muda mwingine tunakaa kama hivi ghetto kwetu hapa tumetulia na relax, tunaambiana mambo haya na haya mema na mazuri. Basi siku
Ni kitu kikubwa sana, nimejifunza kitu kikubwa mno kwamba sometimes inatakiwa kutulia na kutokuwa na stress ama kuwa na furaha mkikaa ghetto ili kutoshawishika kuingia na mambo ya ajabu. Of course umegusia moja kati ya vitu hapa kwamba kuingia kwenye mambo yasiyokuwa ya maana, ukabaji, wizi na mambo kadha wa kadha. Kama kijana ukisikia hizi mambo kijana mwenzio anafanya unajisikia?
mimi kiukweli bwana, namsikitikia sana kijana mwenzangu ambaye ana nguvu kama mimi. Tunaweza kutafuta, tunaweza tukapata, tukasaidia familia zetu, afu unaingia katika masuala ya wizi, kwa sababu wizi sio mzuri, kwa sababu tunaona kila siku watu vijana wenzetu, marafiki zetu. Kama sisi hapa Tabata tuna kigezo chema vingi tu. Vijana wenzetu wamepotea wengi ambao tulikuwa marafiki zetu. So sasa hivi hatupo nao ambao tumezaliwa nao wote. Sasa hivi hatupo nao, lakini kwa sababu maisha yao yamekatika kwa sababu ya wizi. Kwa hiyo mimi ndio maana napenda sana tupambane. Kama mimi najitahidi, tuna rafiki zangu hawa, mimi kama hapa ni fundi, mimi fundi rangi, mimi naendesha bodaboda. Vyote natafuta riziki, chakula cha halali, mali tupambane, then maisha yafike malengo tunayohitaji kama kijana.
Hongera sana. Kumekuwa na wimbi kubwa sana watu wakilalamika kwamba kazi zimekuwa hakuna. Tunawalaumu vijana kuingia katika mambo ya ubakaji na ishu zingine, lakini ugumu umekuwa kwenye upatikanaji wa hizo kazi. Kama kijana unahisi kuna ukweli kwamba vijana saizi wanaingia kwenye makundi ambayo hayana maana kutokana na kukosa kazi?
Ni kweli, yani kweli kazi hamna kweli. Yani kazi hata zikiwepo hazitutoshelezi vijana. Je, tunatamani sio muda wa kukaa. Je, ukipoteza dakika 10 bila kupata kuingiza kitu kwa kijana ni kosa kubwa sana katika maisha ni mwako. Umeona? Kwa hiyo tunatamani muda mrefu yani tuwe nacho vijana. Kwa so hilo ndo shida ya vijana.
Anyway, shukrani sana juu ya hilo mwangu, naamini vijana wamesikia na kuelewa ni nini kinachoendelea. Umetuambia pia kwamba unajihusisha ama unapenda muziki. Umeanza lini kufuatilia muziki ndugu yangu?
Mziki mimi naweza kufuatilia kitambo sana rafiki yangu. Sasa tunafuatilia, tunaangalia vijana wenzetu wanavyofanikiwa kwa sababu ya mziki. Nasi tunatamani, lakini kwa sababu sio vipaji vyetu, basi tunaamua kunani kushabikia, na sisi tunabaki kwa mashabiki.
Kwa lugha nyepesi, burudani yako kubwa ni muziki kuliko burudani nyingine yote ile.
Kwa lugha nyepesi, mimi burudani yangu inanipa furaha, stress, kunitolea stress, muda mwingine namsikiza Chibu Dangote tu basi.
Okay, nilikuwa nakuja huko. Kwa huyu tumekutana na moja kati ya mashabiki wa Chibu.
Mimi ni shabiki nambari 1 kabisa wa Chibu De. Yaani bila shaka.
Kwa nini Diamond Platnumz na si wasanii wengine?
Diamond katutoa mbali sana katika mziki wetu Tanzania. Kwa sababu katutoa katika nyimbo zile za una matonge. Afu leo anatuimbia kwa magazeti ya nyumbani kwa kukuza habari si unajuaga. Unaona, yani kuna maana fulani anatoa kwamba yani mziki wetu anataka tu aupeleke sehemu ambayo feeling binadamu, yani sababu unasema eti mimi nina matonge, unaelewa nini? Lakini ukiambia kwa magazeti ya nyumbani kwa kukuza habari si unajuaga, utasikia tafarani Diamond kwa Zari amemwagwa. Kwa haimuhusu Diamond Platnumz peke yake, hata wewe binadamu unaweza kuwa na demu wako nini ukahisi kwamba kwamba kweli kwa sababu yani umbea fulani nini kitu fulani, utasikia tu tafarani Diamond amemwagwa. Yani ina maana fulani kwa kijana ukifikiria, kuliko hiyo nyimbo nyingine ukisikiliza kwamba una matonge, kwamba kishakuwa na matonge nini, inamaanisha, ina maana gani sasa? Kwa mimi ndio starehe yangu kwa Chibu De, ananipa starehe nzuri sana kwa kwenye muziki.
Mzee baba, design kama umeshusha dongo hivi kwa mashabiki wa Alikiba, au mimi nimeelewa vibaya mzee baba?
Sio dongo, ni tofali kabisa. Kwa Diamond Platnumz sio dongo, ni tofali.
Kwa unahisi viwango na uwezo wa Diamond Platnumz, Alikiba ama Harmonize hawagusi kabisa?
Bila shaka hagusi, kwa sababu muziki wa Tanzania Diamond kaupa heshima sana tena.
Yani heshima ambayo yani kila msanii yeye ndo kigozi chake chema kwake. Yani msanii yoyote anayosema mziki wa sasa hivi ulipofika bila Diamond bila shaka usingefika hapa tunaposema. Kama wasanii wanalipwa kutumia mitandao, wanafanya kunapata pasenti kutumia mitandao. Enzi na Matonge kuna msanii alikuwa anaenda kuchukua YouTube, kwenda YouTube kuchukua pesa, lakini sasa hivi wasanii wanawaza hiyo nyimbo zao zihiti, ziingie kwenye YouTube, zionekane na watu wengi, wapate pasenti. Kipindi kile watu wanategemea show, ukiitwa kupiga show ndio upate pasenti yako umemaliza. Lakini wasanii sasa hivi sio hivyo, kwamba hata usipopiga show YouTube tu tayari ukiangalia kuna pasenti naye anaipata. Basi lakini wote alitufikisha huko ni Diamond. Kwa umri wangu mimi nilivyouona toka mimi nilivyopata akili kushabikia nani muziki, mimi kwangu mimi namuona Diamond ndo ametufikisha hapa.
Of course apewe pongezi zake, ni moja kati ya watu ambao wameupigania sana mziki wetu, lakini unadhani kuwa peke yake inaweza ikatusaidia kufika mbali zaidi?
So haiwezi bila yeye, bila kuwa na mwingine haiwezi tukafika mbali.
Huoni kama ninyi pia ambao mnamsupport Diamond Platnumz mna deni ama mnatakiwa pia kuwapa nguvu wengine wanaokuja ili kufikia vigezo ama viwango ambavyo Diamond Platnumz amevifikia?
Tunapaswa kuwapa nao sisi mashabiki, kuwa support wengine, kina Harmonize, kina Alikiba, Rayvanny, wasanii wote, kina Zuchu. Tuna haki wa kuwa support, lakini vile vile na wao wajioneshe vile tunavyowasupport, na wao watutolee midundo mikali kama vile tunavyomsupport Diamond anatuwakilisha. Kama sasa hivi unaona Diamond anashiriki kwenye matunzo makubwa huko. Umeona kila siku anatangazwa kwenye Azam TV anashiriki. Kwa maana na sisi tunamhitaji sasa Konde Boy naye pale awepo, picha yake naye anashiriki. Tunamhitaji na Zuchu naye awepo. So sio kila siku Diamond, si kila siku Diamond. Kweli tunamsupport na wewe tunakusupport, sio kama tunakukataa, lakini tunasupport na wewe toa ngoma ili kufikishe pale, ili na sisi nani mashabiki tujue kweli kweli Diamond kapata mpinzani. Lakini mkikaa tu mnalilia chumbani, hamwezi. Kila siku ndio tunamuona kama tuna watu wengi tunaona kama tunampenda tu Diamond. So hivyo tunapenda na kitu chake kiko vile vile kipo kizuri.
Unahisi Harmonize ni mdogo kabisa wa Diamond Platnumz na wanapendana kupita kawaida. Wanasema ilikuwa ukimsema vibaya Diamond Platnumz, Harmonize anafikisha kama kilivyo. Unadhani ni wapi aliyumba zaidi Harmonize mpaka saizi? Na ukipata nafasi kama mdau na kama shabiki wa Diamond Platnumz, unahisi nini anatakiwa ukifanya ili angalau asogee level za Diamond?
Harmonize alipoyumba sio padogo tu, mapenzi. Mapenzi jua alimuumbisha sana Harmonize. Kwa sababu ujue Harmonize alichukuliwa kwa Diamond bado mdogo. So nakumbuka siku hiyo, nakumbuka Harmonize anapoenda kutambulishwa na Diamond Platnumz, nakumbuka kwenye show nilikuwepo, nilienda kumsupport pale na nilio Mbagala pale Da Live, nilikuwepo siku hiyo. So ile sauti ya Diamond anayewaambia mashabiki kwamba jamani msupportini mdogo wangu ni kitu kikubwa sana kwake yeye kilikuwa. Kwa hiyo naona yeye katika maamuzi yake aliyofanya hakufikiria hilo. Na vile vile kwa kawaida ukiwa una njaa kaka, kusaini mkataba vipengele vyote wewe unaviona kwako ni sahihi tu. Ukiwa na njaa ndio maana tunaambia tusaini mkataba hali ya kuwa tumeshiba. Tukiwa tumeshiba kipengele chote utakao utafafanua kama kipengele kitanibana hiki hakinibani hiki hivi. Lakini ukiwa na njaa unataka bwana, unataka kukaa nyumba nzuri, unataka kumiliki gari zuri, njaa inakuuma, unataka ule, utasaini tu, unajua kipengele cha kusaini nilipo kwa mwezi 200,000, una kwako 200,000 huna uwezo nayo, utaamua kusaini. Then baadaye alivyoona tena 200,000 sio pesa, milioni 10 ndio pesa, anaona kama anaonewa. Ndio yale sasa kutoka na mwisho wa siku kama sasa hivi tunamfananisha Diamond na Harmonize, kitu ambacho hakiwezekani, hakitowezekana.
Kufananisha Diamond na Harmonize ni kitu
Ambacho hakiwezekani na hakitowezekana kabisa katika
Kwa nini bosi? Mbona kijana bado anapambana?
yani Diamond kajiwekea fan base nyingi sana. Umeona ana wasanii, anajulikana na wasanii wengi, ana mashabiki wengi sana. Kitu ambacho yani wewe kumshusha kwako kwamba umpite yeye kwa na mashabiki wengi, umpite yeye kujulikana na watu wengi, na wakati yeye anaendelea kufanya jitihada hiyo ya kujulikana na watu wengi, kuwa na mashabiki wengi. Wewe unapowaza kuwa na shabiki mmoja, mwenzako anawaza kuwa na mashabiki 1000. Mtu ambaye huwezi kubishana naye hata siku moja.
Pata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz, mwamba huyu ambaye wewe unamkubali kufikia kiwango to the maximum, utamwambia nini?
Da, mimi shukrani yangu bwana kwa Diamond bwana, shukrani yangu hakuna zaidi nyingine. Mimi nampenda na yeye anatakiwa na mimi kwa kumuomba msaada tu. Wafikiri jambo lingine gani bwana? Ya mimi mbona nikutana na Diamond pa kaka, je, yaani kama unakutana na almasi kaka, afu dakika mwisho unaichezea. Mimi nikikutana na Diamond pa saa hizi yani hapa mimi cha msingi bwana kaka bwana, mimi na matatizo sina kitu ndugu yangu, na mimi nataka nifanikiwe. Sasa unakutana na mtu kama yule una talitili una eti unataka kukutana na nani sasa wewe duniani hapa eh? Yaani ile kama sisi Waislamu ile tukasema nyota ya jaa, ukikutana nayo kama nyota ya jaa ikikukutikia, tunaambiwa kwa imani yetu kwamba ukikutana na nyota ya jaa kwamba ukiomba chochote kwa Mungu atakufanyaje? Sasa Diamond Platnumz ukikutana naye ukimuomba, amini usiamini hawezi kukuacha. Mimi bwana nikikutana na Diamond Platnumz shida zangu zote najua zitatatuka siku hiyo. Na
Aise, shukrani sana mwanangu. Lolote la mwisho ungependa kushare labda na mashabiki wa muziki kwa ujumla, ungezungumza nini?
Mimi na wahusia mashabiki wenzangu bwana. Tuseme ni shabiki wetu Diamond peke yake tu. Tumsupport Diamond na wasanii wengine. Ndio maana Diamond na hivi hivi anawapa nafasi wasanii wengi, wengi tu. Tunawaona anawapa nafasi kwenye media yake, sio mchoyo. Nyimbo ya Alikiba itagongwa, nyimbo ya nani itagongwa, kwamba sio mchoyo. Sio kama kipindi kile cha nyuma tunasikia kama Clouds au Clouds au media fulani, yani haigonge nyimbo ya Diamond au sijui ITV haigonge nyimbo. Kwa Diamond hakuna hivyo. Wewe mzuri utagonga, toa kitu kizuri kitagongwa. Kwa hiyo mashabiki wenzangu na wahusia tuwasupport wasanii wetu wa Bongo wote. Ila tusisahau kumsupport Diamond Platnumz kipindi hiki cha matunzo, tusimsahau.
Freshi sana bwana, tusimsahau Diamond Platnumz. Kipindi hiki cha tuzo ni moja kati ya kauli ya mwamba hapa ambaye of course amefunguka mambo mengi sana ambayo naamini unaweza kuwa umejifunza kwa namna moja ama nyingine. Maoni yako ni yapi? Acha comment yako hapo chini nasi tutajibu moja kwa moja. Una lolote unapenda kushare na sisi, namba zinapita hapo chini tucheki, lakini pia Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere, everywhere.